Mtazamaji wa TBC Digital na mtazamaji wa TBC One, ni katika mwalo wa Makoko ulioko wilayani Musoma, moja ya maeneo ambayo wakazi wa maeneo haya wanategemea ziwa Victoria kwa ajili ya shughuli za uvuvi. Na hii leo TBC Digital imeongozana na shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC kwa kushirikiana na wadau wengine kwa ajili ya kufika eneo hili kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala mazima ya usalama majini. Ongozana nami Emmanuel Samuel kujua mengi zaidi ya haya.
Tunahitaji vifaa ambavyo utakuwa navyo vikuwezeshe kuelea juu, ili mpaka wakati ambao unapata msaada, ili watu waje kukuta ukiwa unaelea, ambavyo vitakusaidia kuelea, hutatumia nguvu nyingi hata kama utakaa wiki nzima. Kwa hiyo kuna wataalamu mbalimbali wako hapa. Tunaomba sasa mara baada ya kuwa mmeweza kufika tuweze kumkaribisha mtaalamu mmojawapo ili aweze kuanza kutoa elimu hii.
Ni vizuri mkaanzisha kitabu kinaitwa logbook, kitabu cha kuandika kumbukumbu. Asubuhi au kama ni jioni, watu watatoka hapa, mituashumu kwamba ni mitumbwi 10. Mtumbwi wa Magere umetoka, ulikuwa umebeba abiria wangapi? Watatu. Tutaandikisha pale. Mtumbwi wa Magere namba ngapi? Namba 10. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ikitokea tatizo, ili unapotoa taarifa kwa serikali, tunajua mtumbwi wa Magere ulikuwa na watu watatu, ulienda ruti sehemu fulani, umepata zoruba. Hii imeleta mkanganyiko juzi juzi, tarehe 15 mwezi huu wa 9, kulitokea tukio la kuzama watu wa kutumia mitumbwi Igundu, kata ya Igundu, wilaya ya Bunda. Wale watu walikwenda kwenye harusi, wameondoka asubuhi siku ya Jumapili, mitumbwi miwili. Mitumbwi iliyotumika ni ya kuvua samaki, wamebeba watu zaidi ya idadi hiyo. Mtumbwi wa kwanza umebeba zaidi ya watu 10, 15. Mtumbwi wa pili ambao ulipata dhoruba ulibeba watu 19. Wakati wa kurudi sasa, mtumbwi wa kwanza umekuja salama, mtumbwi wa pili ukachelewa kuja kwa sababu ya miemko ya vijana, wameenda kuoa kule, wamekunywa pombe. Huyu nani captain anawaambia msizidishe chombo, msikae pembeni, watu wanafanya miemko, ikasababisha ule mtumbwi ukazama. Ulivyozama ukiwa na idadi ya watu 19, 14 wakaokolewa kwa wakati, pamoja na mmoja akawa watano wakawa ni vifo. Katika vifo siku hiyo mmoja akawa ameokolewa. Tukaenda kule tukaomba na timu nyingine kutoka Mwanza, tuliokoa watu wote, ambao ilisababisha kwamba majeruhi walikuwa watu 14, wanaume 10, wanawake 4, na vifo ilikuwa ni watu watano, watatu wanaume na wawili wa kike. Lakini taarifa zilizotoka za awali wakasema mtumbwi ulikuwa na watu 28 mara 30, mnaichanganya serikali. Kwa hiyo inakuwa ni tabu. Ikatokea tena mtu mwingine tena, tukaletewa taarifa mtu amezama, lakini tukauliza kwamba ulizeni kama ametoka Musoma. Mtu huyo kumbe alikuwa kuingia kwenye chombo, mtu huyo alienda kwenye mambo yake mengine binafsi. Unaona, hatuwezi kuyasema kwa sababu ya itifaki. Alienda kwenye mambo yake binafsi. Tulivyohangaika kumbe amechomoka, ameenda mchomoko nyumbani ya kuaga, kaenda kuchukua mke wa mtu huko, kaenda guest, kajifungia na simu akazima. Watu wamesema amezama. Unatoa taarifa unaipotosha serikali. Kwa hiyo ndugu zangu wavuvi, tukiwa na taarifa sahihi kwenye eneo la tukio, ni vizuri serikali yenu iliyo sikivu itafanya kazi vizuri. Baada ya kusema hivyo, niwashukuru kwa kunisikiliza na ndipo siku nyingine nitakuja. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Joseph Otieno Marcus. Kwa elimu niliyoipata, japokuwa nimekuja muda mchache sana, kwa elimu niliyoipata nimepata elimu moja kubwa sana ambayo tunapokuwa tunakwenda ziwani tunakwenda kibahati nasibu, ila kwa elimu niliyoipata hapa ni kubwa kwamba inapaswa tuwe na maboya, tuwe na life jacket, na ni vitu ambavyo ni muhimu sana, lakini kwa sisi hatuna.
Jina mimi naitwa Boniface Masami Mkundi. Mimi TASAC imekuja hapa kutupa elimu ya kuvaa life jacket abiria wote tunaopita vyombo vya usafiri vya majini. Mimi nashukuru kwa elimu wanayoitoa. Naona iko fresh zaidi.
Tupo katika MV Ng'ong'a, moja ya vyombo vya usafirishaji ambavyo vinafanya shughuli katika ziwa Victoria, na tayari abiria wameshaingia katika boti hii. Hii ni maana halisi ya umuhimu wa utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusiana na uzingatiaji wa usalama majini. Kama unavyoona tayari wananchi wamevaa life jacket. Iwapo ajali itatokea, basi ni rahisi kuwaokoa wananchi hawa na abiria hawa ambao wapo katika boti hii. Endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani yapo mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na usafirishaji wa majini. Langu jina ni Emmanuel Samuel wa TBC Digital.